Chanzo umeme. Sasa sijui mkosaji nani, mwenye shule au mwenye umeme, lakini sitaki kutia fitina. Sio lilotuleta hapa leo. Lakini kama ni mwenye umeme basi hivi hawajibiki kidogo? Maana huwezi kuhusika na kuichoma shule moto, alafu hao umekaa unasubiri waunganishe tena uende ukadai na hela. Lakini nasema sisemi kwamba lawama ni ya TANESCO kwa sababu sina ushahidi nalo tu. Lakini tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuchangia. Kwa mkoa ametueleza vizuri jitihada ambazo mkoa umefanya baada ya tukio hilo la kusikitisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya jitihada kubwa kuhamasisha watu walioguswa na tukio hilo waweze kuchangia, na michango imekwisha patikana. Bado haitoshi. Ndio maana tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya kuendelea kuchangia mpaka itoshe, mpaka tufikie pale palipokusudiwa au pale panapotazamiwa. Mkuu wa mkoa aliponiomba niongoze hafla hii ya leo, nilimkubalia. Nazo sababu nyingi, lakini kubwa ni kwamba ni jambo linalostahili msaada. Vijana wetu wengi watakosa fursa ya kusoma, na tukisema elimu ni ufunguo wa maisha, ufunguo huo unaupata ukiwa darasani. Unaweza ukawapata chini ya mwembe, lakini si mazingira mazuri, si mazingira rafiki ya kusoma. Hayo alisoma baba zetu sisi Bush School. Leo hii karne ya 21, miaka karibu 60 ya uhuru, haiwezekani tena watoto wakasoma chini ya mwembe kama ilivyokuwa wanasoma zamani kwenye Bush School. Lakini la pili, mie mdau Lindi nimeoa mimi, nimepata mke kule. Sasa angalau lazima ufanye kazi ya ukwe kidogo. Lakini Lindi nimefanya kazi, nilikuwa Nachingwea, nilikuwa katibu wa wilaya ya CCM. Anachingwea pale. Nimetoka kwenye jeshi, nimetoka barracks Monduli, nikateuliwa kuwa katibu wa wilaya, nikapelekwa Nachingwea. Nimefanya kazi pale 84, hapana 86, 86, 87, 88, nikaondoka nikahamia Masasi. Nilipokuwa pale ndio nilimwona huyu dada huyu akiwa shule. Akiwa chuoni, masije nikaambiwa ni kwa siku hizi nitashtakiwa. Akiwa anasoma kwenye chuo cha ualimu pale, basi nikaona huyu binti sio safi. Lakini kila nikimsemesha hanisikilizi. Na mimi sikuchoka. Endelea kusema.
Mnamo tarehe 10 Julai mwaka 2016, shule hii ilikumbwa na janga la moto lililosababisha uharibifu wa miundombinu na mali mbalimbali za shule.
Moto huu ulifanikiwa kuzimwa kwa jitihada zilizofanywa na viongozi kwa kushirikiana na wananchi. Baada ya moto huu kuzimwa, walimu, wadau na waliosoma hapa miaka iliyopita walikuwa na haya ya kusema.
Jina langu ni Balozi Ali Mchumo. Mimi ni balozi mstaafu, ni mzaliwa wa Kilwa, ingawa naishi Dar es Salaam na nimekuwa katika uongozi wa nchi kwa muda kuanzia mwaka 1975 nilipokuwa mbunge wa wilaya ya Temeke na pia kuwa waziri. Nafasi yangu ya mwisho katika serikali ilikuwa waziri wa biashara. Alafu mwaka 1983 katika awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere nikahamishwa kwenda kuwa balozi nchini Msumbiji. Nimekuwa balozi kwa muda karibu miaka 30. Nimerudi nchini mwaka 2012. Na kutokana na tangazo hili ambalo lilitolewa kuhusu kuchangia shule hii ya Lindi, ni jambo la kusikitisha kwamba yametokea yaliyotokea kwa shule hii, imeungua moto mwaka 2016 na madhara makubwa yametokea kutokana na kuungua kwa mabweni na madarasa. Kwa hiyo wananchi ambao wametokea ama wenye asili ya Lindi, mkoa wa Lindi pamoja na Watanzania wengine tumeombwa kuchangia katika harambee hii ya kuweza kukidhi gharama za kurejesha shule hii katika hali yake ya kawaida. Hii shule ya Lindi ina historia ndefu, imeanzishwa toka mwaka 1959. Vijana wengi kutoka mkoa wa Lindi wamesomea hapo katika sekondari hii, ingawa mimi binafsi nimesomea Tabora School, lakini kutokana na kwamba asili yangu ni mkoa wa Lindi, nimeona nishiriki na wenzangu katika harambee ambayo inaongozwa na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ombi langu kwa Watanzania wengine ni kwamba hii, pamoja na kwamba shule iko mkoa wa Lindi, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Kikwete, hii ni shule ya Watanzania wote, kwa sababu kwa sasa shule hii si shule ya kata, ni shule ya taifa, kwa maana kwamba vijana kutoka sehemu mbalimbali za nchi wanasomea pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani Watanzania wote wanahusika katika kusaidia, pamoja na serikali yetu yenyewe ambayo ndio mmiliki wa shule hii, wasaidie kuirejesha shule hii katika hali ya kuwa bora, kutoa elimu kwa vijana wetu. Hii ni shule ya serikali na ni shule ya kitaifa, inapokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za nchi, na kwa kuwa ni moja ya shule kongwe na kwa kuwa serikali ina mpango wa kukarabati shule kongwe katika nchi hii, tumeona shule kama za Tabora, Pugu na kadhalika zinakarabatiwa. Nadhani ingekuwa vizuri serikali ingekuwa na mpango wa kuingiza shule hii katika utaratibu wa shule kongwe ambazo zinastahili kukarabatiwa, na hasa baada ya kutokea matokeo kama yaliyotokea ya janga la moto. Ni sawasawa tu na kama shule za Ihungo kule Bukoba ambako ilibomoka kutokana na tetemeko. Nadhani serikali ingechukulia shule maafa yaliyotokea katika shule hii kwa mkazo ule ule. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni kwamba tunaomba serikali isikilize kilio hichi, na hata mzee Mheshimiwa Jakaya Kikwete naye ametoa kauli kama hiyo, na bahati nzuri Wizara ya TAMISEMI imewakilishwa, Wizara ya Elimu imewakilishwa. Tunatumaini kwamba kilio hiki kitafika serikalini ili hatua zichukuliwe katika kuchangia urekebishaji na ukarabati wa shule hii.
I am Mahendra Bardia, Director of Peco Gems Limited, and today it's an honor for me to be a part of fundraising program for Lindi Secondary School, rehabilitation of Lindi Secondary School, in the honorable presence of His Excellency Dr. Kikwete. We have, for this noble cause, we have already donated.